Mimi nachotaka hakikisheni kwamba hawa wazazi hawafiki kwenye harusi.
Kwa sasa bibi harusi ndo anamalizia kupambwa, sisi wengine tumeshakuwa tayari.
Unajua mimi nimefanya hivi makusudi ili kutengeneza mazingira kwamba yoyote atakayesikia asishtukie.
Mazingira, mazingira, mazingira gani?
Good. Very good.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Shoga zanguni, uko nilipotoka mambo ni moto. Yaani acha. Tumekaa pale bwana. Mara namuona nani? Huyu Ali. Kama na kizunguzungu vile bwana. Mara shangaa mtu katoka mbio kwenye ndinga. Mbio bwana. Kwenye ndinga.
Kachanganyikiwa?
Moto bwana. Kajisepenza. Tumekaa pale kidogo tunaita shughuli imegailishwa. Maana harusi imekufa.
Eh?
Unauza makofi polisi.
Safi sana. Rana za kukataa watoto hizo. Mapema zishaanza kuwashika.
Mama na usimlilie mwanao kiapo kiasi hicho.
Hapana, wewe hivi jinsi yale alivyomtesa mwanangu. Nusu mwanangu afya amemwacha na mimba. Eh? Wewe mimi nafurahi. Nafurahi ndoa ilivyovunjika na bado.
Kwa hiyo unafurahia shida za mwenzio?
Hata wenyewe wanajua kama mimi nina furaha. Wenyewe wanajua kama mimi nina furaha bara. Unajua mimi sio mnafiki. Mimi niko black and white. Wanajua vizuri sana furaha yangu.
Shoga zangu ndo kama hivyo. Harusi kaimeshia hapo, kila mtu akarudi.
Sasa ikawaje kuhusu hiyo sherehe? Chakula chote walichokipika. Vipi kuhusu wageni waalikwa?
Dada unasema chakula? Ndio kwanza watu wanajichanga huko tangu walipe madeni, maana kuna madeni.
Hey, safi sana jamani, mama nani nitanenepa mwaka huu mimi jamani. Hey, safi na bado. Yaani safi sana, nimefurahi bala.
Kwa hiyo ndio umefurahia kabisa shida za mwenzio?
Vibaya mno. Nimefurahi, yani nimefurahi hatari, yani leo siongei.
We kiboko.
Kwako haupo, ofisini haupo, kwa rafiki zako haupo. Sijui uko wapi mpenzi wangu. Sidhani kama utakuwa umenitoroka na umekwenda na mpenzi mwingine. Hapo siwezi kuamini, hata kiapo nitakula. Na kama kuna watu wamekuteka, kwa nini wakuteke? Haukuwa na ugomvi na mtu, ulikuwa mtu wa watu kwelikweli. Furaha tuliokuwa nayo kipindi cha maandalizi, mwisho wake haukufaa kuwa wa fedheha kiasi hiki. Rudi mama, rudi.
Morning baby.
Morning. Najua utakuwa na tabasamu kubwa sana usoni hapo ulipo.
Hata sishangai kwa sababu unajua unanijua.
Yaani kiukweli sijui hata niseme nini, lakini kutoka moyoni nakupenda sana mpenzi wangu, yaani zaidi ya sana.
Nami pia nakupenda.
Siku yetu leo imefika.
Yani hata sijui nisemeje kwa kweli. Siku yetu imefika. Yani I wish, yani sijui hata itakuwaje leo.
Asante my love. Labda kama kuna jambo lolote unalotaka kuniambia kwa sasa kabla hatujakutana kanisani, nakusikiliza mama.
Nilishaongea sana. Yaani naona kama nikiongea nitakuwa narudia tu maneno. Lakini kuna kitu kimoja nilikuwa nataka nikwambie. Ali, nakupenda sana na nitakupenda maisha yangu yote. Nitakupenda kuanzia hapa duniani mpaka mbinguni. Na ningeomba kama Mungu akimchukua mmoja wetu au akituchukua, basi atukutanishe huko kwake.
Oh, my love. Asante sana. Haya basi, baadaye.
Hari mwanangu, Hari baba, uko sawa kweli baba?
Niko sawa mama. Niko sawa.
Ah, sasa mwanangu, usiku mwingi ungelala sasa baba.
Usingizi utatoka wapi mama, wakati sijui mke wangu yuko wapi na yupo katika mazingira gani kwa sasa? Siwezi kulala mama. Alafu mama, babake na mamake ilibidi watokee kanisani. Nilizungumza nao na wakaniambia ndo Wanatoka uwanja wa ndege wa Ethiopia.
Mm-hmm. Mwanangu, sijui hiki ninachofikiria mimi kama na wewe unafikiria hivyo.
Kivipi?
Unajua hawa matajiri mwanangu wana mambo mengi. Huenda hawakupenda umuoe mtoto wao na mtoto akalazimisha. Labda ndio maana wakamteka.
Sidhani mama, sidhani.
Hakuna simu yoyote uliyopokea baada ya hii fedhea?
Simu kutoka kwa nani?
Hivi hawa waandazi walioandaa hii harusi walilipwa kweli? Mwanangu, huenda labda hawakupenda umuoe mtoto wao. Pole sana mwanangu.
Inabidi tuombe kikao na James tuzungumze naye kuhusu hili swala ili tumweleze kwa ukamilifu aweze kulielewa na pia ajue hata umuhimu wake hasa.
Oh, ni sawa. Na inabidi pia ujue namna ya kumdhibiti Randu.
Ah, Randu hana shida.
Sawa. Sasa James tazungumza naye kesho asubuhi nitakapofika. Mimi wacha nikapumzike.
Shamu, ikiwezekana James hata kumtisha tumtishe, kwa sababu unajua hii fursa tumeisubiri kwa muda mrefu sana, na hapa tulipofika ni pazuri. Tukiacha tu hivi hivi anaweza akatuumbua huyu.
Ha, sawa mdogo wangu.
Lakini mimi nina mashaka
kuhusu James.
Kwa sababu unajua yule mwanamke hamtaki, lakini kumwambia hataki, na wakati anajua wazi tunachokitaka.
Naona tuwe wapole, maana tayari tumekwisha mshirikisha.
Hari. Hari. Ah, huyu Hari yuko wapi jamani?
Shikamoo mama.
Marhaba. Hivi umekutana na Hari huko ulikotoka?
Hali? Nimekutana naye mama.
Sasa mbona hujarudi naye mwanangu?
Basi mamangu nilikuwa na akili hiyo ya kusema kwamba nije naye, lakini nimemuona amekaa tu.
Sehemu gani hiyo ulikomwona?
Mtaa huo hapo, kwa katibu kata wetu wa mtaa.
Kia Mungu, mtoto huyu mie. Hari wangu asijui kwa upande gani.
Kuna muda mwingine katika maisha ni lazima kujitoa kafara.
Bia, ukishatia huruma unaharibu kila kitu. Bia, hatuna cha kuchagua.
Sio kutia huruma, ni kuitetea furaha ya mtu.
Alafu James, we hufai hata kutia neno wewe. Unafaa kunyamaza kimya. Eti unaongelea furaha. Furaha gani bila hela? Hela ndio furaha yenyewe. Na huyo mwanamke unaona atakufaa wewe bila hela, atakuacha tu.
Mama, kila kitu tunacho. Kikubwa ni kupambana na kuongeza bidii. Hii himaya ni kubwa mama, na itatanuka sana.
bila kuwadhuru watu wengine.
Hakuna atakayedhurika hapa. Tusichohitaji sisi ni mapambano. Tunahitaji tuwe wenyewe tu basi.
James, sijawahi kukosea katika maisha yangu, na hili pia sijakosea. Ninachokitaka ni kwamba Tiara utamuoa, full stop.
Hapa nipo wapi?
Uko hospitali?
Hospitali?
Ya, pole sana.
Wewe ni dokta?
Samahani, mi sio dokta. Mi ni mumeo Tiara. I'm your husband.
Hey, mwanangu umeamka mama? Hey, pole. Maskini.
Wewe ni mamangu?
Tiara, usiniambie umepoteza kumbukumbu.
Kwa hiyo naitwa Tiara.
Mungu wangu.
Naomba uniite dokta.
Okay. A minute. Dokta.
Kwema.
Sijui. Ila ameamka akaniagizia daktari.
Twende basi.
Sorry, a minute. Hello.
Uko wapi?
Kuna nini kwani?
Kwani kuna shida nikijua mpenzi wangu?
Sikiliza. Hilo ni swali gani unaniuliza, eh? Yaani unaniuliza kana kwamba mimi kuna kitu nakifanya kinyume.
James, mimi ni mpenzi wako. Nina haki ya kujua uko wapi.
Wewe uko wapi kwani?
Nipo kwangu.
Okay, nakuja.
James, kwa unafanya nini uko ulipo? Mbona ni kama unajishuku? Uko na mwanamke au?
Nimekwambia nakuja, Suzi.
Hari mwanangu, unakera sasa bwana, mimi nachoka eh? Haya mapenzi umeyakuta mwanangu, kuyaanza wewe na wewe, wala sio wa kwanza au wa mwisho. Kwa nini mwanangu unahangaika nayo kihivi? Ah.
Sio mapenzi mama, ni huzuni.
Hivi huzuni kwa mtu usiyejua yuko wapi? Mimi mbona mume wangu amefariki, nalia mpaka leo.
Lakini baba amefariki na wote tunajua. Mpenzi wangu mimi amepotea mama, sijui unanielewa.
Sasa naacha hayo mambo bwana eh? Kwa kweli mimi ndio unayenikeshesha, nahangaika kukutafuta kila muda, nakosa hata amani mwanangu. Ah.
Lakini mama, huyu mtu alikuwa anatusaidia sisi kwa 100%. Huwezi ukaniambia leo hii tumsahau kwa haraka haraka kama unavyotaka mama.
Sasa yuko wapi leo? Yuko wapi leo mwanangu? Hivi hawa wanawake unawajua au unawasikia? Mtu aliyeumbwa ana kila kitu. Mimi nimeshachoka na hizi stresi zako za kukutafuta, nitaumia mabarabarani. Bora nife mwanangu ili we uridhike. Nimechoka baba, nimechoka.
Ah, usiongee hivyo mama. Basi.
Ndio, lakini mimi nimechoka
Samahani mama, samehe mama. Basi mama.
Twende basi nyumbani mwanangu.
Wewe ni dokta?
Ya, naitwa Dr. Mure. Nilikuwa nikihudumia hapa wiki ya tatu sasa inaenda. Na huyu hapa ni mama mkwe. Umeona eh? Na huyu unamuona hapa ni mumeo, anaitwa James.
Na mimi naitwa Tamari, rafiki yako kipenzi. Vipi, ukumbuki kitu?
Dokta, nini kimenikuta?
Actually ni ajali tu, ni ajali imetokea na mumeo mtarajiwa alikuwa kusubiri kanisani. Ukumbuki chochote?
Sikumbuki. Ninachoona mimi ni kama picha picha tu zinanijia zinatoka.
Basi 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 basi, hiyo ndio ilikuwa siku yako ya harusi na mumeo alikuwa anakusubiri kanisani hapo. Haina shida, utapona tu.
Vipi wenzangu ambao nimepata nao ajali wanaendeleaje hali zao?
Ah, wale hali yao nzuri sio, na hali zinazidi kutengemaa, wako vizuri tu, nafikiri wako salama.
Mimi nafikiri dokta tumwache apumzike, tusimsumbue na maneno mengi.
Yeah. Mimi nafikiri mwacheni apumzike sasa hivi, na kama kuna lolote niko ofisini hapo mtanijulisha eh? Sawa. Sawa sawa.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali.